Wakati couple ya Tommy Flavour na Officiallyn inaanza, watu wengi walijua ni kiki. Watu wengi walijua kwamba hii kitu imepangwa ili mradi tuweze kumsogeza Tommy Flavour mahali husika kwenye industry ya sanaa ya muziki. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaona kabisa kwamba sio kiki bali ni true. Lakini kweli ni kwamba imekuwa ni moja kati ya couple ambayo kidogo inazungumziwa zungumziwa pia kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa ni kwamba imekuwa sio vile kama couples nyingine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Tommy Flavour ni msanii ambaye pia yupo vizuri kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava, na right now anaenda kutambulisha EP yake ambayo inaitwa Road to the Throne, miongoni mwa EP ambayo itakuja, lakini bado haja announce ni ngoma ngapi zitakuwepo kwenye hiyo EP, lakini pia itakuwa inaachiwa lini. So imetoa leo teaser tu kwamba inakuja EP ya Tommy Flavour. Sasa kikubwa ni kwamba tunafahamu kwamba Officiallyn amepita kwenye mahusiano ama mikono ya watu kibao sana maarufu akiwemo Diamond Platnumz. Sasa lakini ukiachana na hivyo, ni mara nyingi imezungumzwa sana kwamba Officiallyn ni mtu ambaye anapenda sana dramas, anapenda sana kuongelewa kwenye mitandao, anapenda sana kuzungumziwa sana kwenye mitandao, amefanya hivi kafanya vile. So imekuwa ni hivyo mara nyingi sana, na imekuwa hata alivyokuja kuwa na Tommy Flavour watu walijua kabisa moja kwa moja itakuja kuwa ni kiki tu wala hamna kingine, kwa sababu Tommy Flavour ilikuwa ni muda sahihi kabisa yeye kutambulishwa kutokea pale Kings Music Alikiba. So moja kwa moja watu waka connect dots na kusema kwamba yo, itakuwa jamaa atakuja anatafuta kiki ili mradi tu aweze kusogea mjini mapema sana. Na hii imetokea kwa watu wengi pale ambapo msanii fulani anahitaji kwenda mbele, basi msanii wa kike ama diva kutokea kwenye kiwanda cha sanaa wa kike, lakini analipwa pesa ili mradi tu aweze kufanya project ambayo inaweza ikamsogeza yule msanii husika mahali fulani. Tumeona hivyo kwa watu kibao sana, na mwisho wa siku inaenda hivyo ni project, lakini mwisho wa siku anaingia katika mahusiano in a real way, lakini pia inakuwa ni elimu sana kutokana na namna ambavyo mahusiano yao yalikutana ama waliingia vipi hayo mahusiano. So kwa Tommy Flavour tumeona video, tunaona picha, tunaona kila kitu, tumeona kwenye birthday wamealikana, wanalishana keki kwa mdomo. Hizo ni moja kati ya dots pia ambazo watu wana connect moja kwa moja, inakuwa ni officially a couple kutoka kwenye sanaa ya muziki Tanzania, Officiallyn pamoja na Tommy Flavour. Sijui kama wewe ambaye ni shabiki unafurahishwa ama unapendezwa na hii couple kati ya Tommy Flavour na Officiallyn. Sijajua, lakini comment yako nadhani utaniachia pale chini kuhusiana na hii couple, kitu gani ambacho unafurahia kutoka kwa hii couple ya Tommy Flavour na Officiallyn, kitu gani ambacho upendezwi kwenye couple hii Officiallyn pamoja na Tommy Flavour, unahitaji kitu gani ambacho Tommy Flavour akifanye, lakini kubwa zaidi unahitaji Tommy Flavour labda awe na dem gani Mnyamwezi ambaye anaweza kawa naye tofauti na Officiallyn. Yote hayo unaweza kuniachia comment yako, lakini before that ni kwamba nikukumbushe kwamba wewe Mnyamwezi ambaye unafuatilia channel hii, basi umetisha sana kwa sababu umechagua sehemu sahihi kabisa. Cha msingi ni kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa wa kwanza kabisa kupokea habari yoyote ambayo mimi nitakuwa naipandisha immediately pale tu ambapo nitakuwa pale ambapo mimi nitakuwa ninaipata. So make sure unakuwa updated na channel yetu for 24 hours.